Ndugu zangu Waislamu, Mtume akaulea umma wa Kiislamu, kitu ambacho tumekipoteza. Wazazi wengi tunatekeleza matunzo ya familia zetu, lakini hatutekelezi malezi. Na kama walivyozungumza wenye lugha yao, ipo tofauti kati ya matunzo na kati ya malezi. Kunako matunzo kwa wale wazazi, mengi mnayofanya ni katika matunzo, kama kuwalipia watoto wenu ada ya shule, yale ni matunzo. Unapomchagulia mwanafunzi kijana wako wapi asome, hayo ni matunzo, sio malezi. Unapomuuzia mavazi kijana wako, nguo anazohitaji, hayo ni matunzo, sio malezi. Na vile vile akiumwa ukamtibisha, hayo ni matunzo. Na vile vile nyumba unayompa sehemu ya kulala, kitanda, labda chumba chake ukakiweka kwenye mazingira mazuri, hayo ni matunzo. Hata chakula anachokula, hayo ni katika matunzo. Na wengi wamejikita katika hayo, wazazi wengi wako huko. Wakati kwenye malezi dini imetuhimiza kama alivyohimiza Mtume wetu Muhammad sallallahu, unapokuwa mtoto wako unamlea kunako malezi ni mwongozo, kumuonesha yale ambayo yanafaa, anatakiwa mtoto awe aje, akiwa na wenzake iwe vipi, nyumbani wakimpa hata kipande kidogo cha mkate, wakati anaenda kwa wenzake iwe aje, umuonesha kwamba ni muhimu kuchangia nao. Unapokuwa unamuonesha ukikosewa na wenzako na hasa rafiki yako, sio kumtukana, sio kumpigana. Haya ndiyo malezi. Unapokuwa unamuonesha kwamba maisha yanavyokwenda itafikia miaka ni hivi na hivi, hayo ndiyo malezi. Na katika malezi ni pale ambapo wewe kama mzazi unajikita kunako kujibu maswali yake anapokuuliza. Kuna wakati mwanao anakuuliza swali ambalo kidogo unaona la ajabu, lakini mjibu na umpe maelekezo. Hayo ni katika malezi, lakini ni wachache sana ambayo wanajikita kunako hayo. Wengi miongoni mwa wazazi wamejikita kunako masuala ya matunzo. Matokeo sasa tunajikuta ni kama tunafuga, lakini hatuwalei watoto zetu. Sasa kunako malezi haya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulea umma wa Kiislamu. Kwenye hadithi Mtume anasema yusallimu saghir ala alkabir, mdogo kiumri ndiyo anatakiwa na sheria ya dini aanze kumsalimia mkubwa wake, aanze kumtolea salamu mdogo kiumri. Na hapa nitaomba paeleweke, sio wewe mkubwa ukianza kumwona mdogo hajakuona eti umwambie nisalimie. Hapana, maana iko hadithi nyingine Mtume anasema wa khairuhuma. Lakini kama imetokea ni uwani, ni nyumbani, mdogo kiumri ndio anatakiwa aanze kumsalimia mkubwa. Kisha Mtume anasema walmaru ala alqaid, na mpita njia. Wenzako wamekaa kwenye genge, wewe unapita, wewe ndio unatakiwa utoe salamu. Wenzako wamekaa pembezoni ya barabara, wewe ndio unapita kwenye kipanda, teremsha kioo wasalimie, kwa sababu mara nyingi wanaokuwa wanapita hasa kwenye vipanda wanakuaga na kitu kama cha ujubu, kama jivuno fulani, na kujiona labda wao kidogo wamewazidi wale ambao wakaa pembeni. Jishushe, kwa sababu vyote hivi ni vya kubaki. Mtume anakuonyesha wewe ndio unatakiwa usalimie waliokaa, wewe mpita njia. Kisha akamaliza Mtume akasema wal qalilu ala alkathir, na wachache kiidadi ndio wanatakiwa wasalimie wengi. Unapita barabarani uko peke yako, unakutana na wenzako wanakuja wenyewe wawili, wewe mmoja, wewe ndio anza utoe salamu, wewe ndio unatakiwa uanze utoe salamu. Huku ni watatu, nyinyi ni wanne, nyinyi wachache ndio mnatakiwa mwasalimie wengine. Wallahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na Mungu kuja kuongoza umma wa Kiislamu. Anawakuta ndugu zake wa Arabu, hasa Maka alipozaliwa, wakiwa katika upotovu na vita nyingi za kijinga zisizokuwa na faida, lakini kwa tabia yake njema na kwa sheria ya Allah iliyokuwa sawa, akawa mtume wale ambao juzi na jana walikuwa maadui, akafikia mtume kuiaga dunia, wamekuwa ni Waislamu tena wenye kupendana. Na ukitaka uelewe hili kama mtume aliwalea na wakaelewa na wakatii, tofauti ya Waislamu wa zama zetu, wanashindwa hata kuwatii watawala, hata kuwatii viongozi, wakati aya ya 59 katika suratu An-Nisa iko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha akisema, Ya ayuha alladhina amanu, enyi Waislamu, enyi waumini, nyinyi mlimkubali Allah kuwa ni mola wenu na Muhammad kuwa ni mtume, atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu katika sheria zake, alichokuamrisheni tekelezeni kila mmoja kwa ajili ya uwezo, na alichokatazeni acheni. Wa atiu rasul, na mumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamalizia Allah akasema, wa ulil amri minkum, na watawala wenu na viongozi wenu. Na hawa ulil amri ambao ni viongozi, Ibn Abbas akasema anna almurada bi ulil amri alulamau wal umara, ni viongozi wenu katika dini na viongozi wenu watawala. Dini inatuamrisha tuweze kuwatii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa kwamba kuna kitu ambacho hamtoelewana kwacho, labda yule ameelewa kinyume na wewe umeelewa kinyume, njia sahihi farudduhu ila Allahi war rasul, kirejesheni kwa Allah, na kukirejesha kwa Allah kitafutieni jawabu kunako Qur'ani tukufu, na kukirejesha kwa mtume kitafutieni jawabu kunako sura za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtayafanya hayo in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama mtakuwa nyinyi kuna kwa imani yenu mnamwamini Allah ukweli wa kumwamini, na mnaamini siku ya mwisho ipo, na mtasimama mbele ya Allah na kila mmoja ataulizwa kwa yale aliyotekeleza. Anamaliza Mwenyezi Mungu akisema, mkifanya hivyo dhalika khair, kweli itakuwa ni khair, wa ahsanu ta'wila, na ndio itakuwa maamuzi yaliyokuwa mazuri. Allah, tunakuomba utujalie tu miongoni mwa hao.